Julai 13 mwaka huu wa 2025, aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba, Humphrey Polepole alitangaza kujiuzulu nafasi hiyo na nafasi nyingine za utumishi wa umma Jumapili, akitaja sababu kadha wa kadha za kufikia uamuzi huo ambao haukutarajiwa na wengi. Sababu kuu alizotaja ni ukiukwaji wa taratibu za chama chake, Chama cha Mapinduzi CCM, kupinga matendo ya utekaji wa watu na utendaji wa serikali. Yote hayo aliyafafanua kwa kina siku tano baadaye, Ijumaa Julai 18 mwaka huu wa 2025, wakati wa taarifa mubashara kupitia mtandao wa Facebook. Na ameendelea kuelezea anachoamini kuwa mambo kwenda mrama kwenye chama alipohojiwa na mwanahabari mkongwe na mwanasheria aliyewahi kushika nyadhifa kadhaa serikalini, Jenerali Twaha Ulimwengu. Ushahidi wa uamuzi na tangazo la kujiuzulu kwa Polepole kuwashtua watu wengi ni machapisho kwenye mitandao ya kijamii kuelezea kuwa tangazo lililokuwa kwenye barua ya Polepole kwenda kwa mwenyekiti wa chama chake na rais wa nchi Samia Suluhu Hassan halikuwa la kweli, kiasi kwamba Polepole mwenyewe aliamua kuwajibu moja kwa moja mitandaoni kuwa barua ile ilikuwa ni ya kwake. Kulikuwa pia na jitihada za makusudi mtandaoni kuchapisha taarifa katika mfumo wa habari kuwa tangazo la Polepole lilikuwa gushi, kumbe walioliita tangazo gushi ndio walikuwa wameandaa taarifa gushi, japo walionekana kufanya kazi hiyo kwa haraka, hivyo kukosa utulivu na umakini katika kutekeleza malengo yao ambayo wanayafahamu vema wao wenyewe. Polepole akaibua mjadala ama gumzo katika uga wa kisiasa na kijamii nchini Tanzania mithili ya moto wa nyika majira ya kiangazi. Wapo waliombeza, wapo waliomkejeli, wapo waliomtukana na hata kumbagaza hadi kuitwa msaliti kwa sababu tu ya kutofautiana nao katika msimamo, hoja na fikra kuhusu hali ya kisiasa Tanzania na utendaji wa serikali na chama tawala. Wakati fulani rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa aliwahi kusema kuwa watu wawili wakibishana kwelikweli kisha wakakubaliana, ni dhahiri kuwa mmoja wao alikuwa hafikirii vizuri. Hii inamaanisha kuwa na misimamo tofauti ni jambo la kawaida, tena mara nyingi lenye afya na kusababisha kurekebisha masuala muhimu yanayokwenda kombo. Rais wa awamu ya nne Jakaya Mrisho Kikwete aliwahi kusema hoja haipigwi rungu bali inajibiwa kwa hoja nzito zaidi. Waziri Mkuu wa India Indira Gandhi aliyeuawa mwaka 1984 wakati mmoja alisema kwa lugha ya Kiingereza, "The power to question is the basis of all human progress," kwamba nguvu ya kuhoji ni msingi wa maendeleo kwa binadamu wote. Wakati wa mahojiano maalum na BBC Machi mwaka 2022, Rais Samia alisema kwa lugha ya Kiingereza, "Let them offload," kwamba kwa muktadha huo waache watoe ya moyoni. Kauli hiyo ilimpatia sifa hususan miongoni mwa watu wanaopendelea na kuamini katika uhuru wa mawazo na kujieleza, japo kwa vyovyote vile haikuwafurahisha wanaopendelea kuminywa kwa uhuru huo. Ni dhahiri wapo wanaojiuliza ni upi mustakabali wa Polepole, na si kujiuliza tu bali kutamani mustakabali huo uwe hasi, kama vile yaliyomkuta mbunge wa Kawe Dar es Salaam, pia mchungaji Josephat Gwajima ambaye alikemea utekaji wa watu kisha kupata msukosuko, kanisa lake kufungwa na mwenyekiti wa CCM Samia kusema Magwajima wayaache nje. Polepole ana mapungufu yake tena makubwa, ikiwemo kutetea masuala tata wakati wa uongozi wa Rais John Magufuli, wakati huo akiwa katibu wa itikadi na uenezi, kama vile utekaji wa watu, watuhumiwa kuwekwa mahabusu kwa muda mrefu, uporaji wa fedha za watu kwenye amana za benki, kesi za uhujumu uchumi, kukandamiza uhuru wa kujieleza na wa vyombo vya habari na ukiukwaji wa taratibu za uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Lakini anayoyasema sasa yana mashiko na mantiki? Je, ni uongo? Mbwa mzembe aliyeshindwa kuwinda hapo awali hata kuzidiwa mbio na sungura, ni sahihi kuendelea kumhukumu kwa makosa ya awali hata anapokamata mnyama mwenye kasi mithili ya ngili? Bila shaka hapa panahitaji tafakuri ya kina. Sasa tunapongojea mustakabali wa Polepole, tuangazie baadhi ya vigogo walioonja shubiri baada ya kuonesha mawazo tofauti au kutoridhika na namna ya uendeshaji wa mambo ndani ya serikali ya Chama cha Mapinduzi CCM. Wa kwanza ni Maalim Seif Sharifu Hamad. Ukipenda unaweza kumuita mwamba wa Pemba, pia nembo ya upinzani Zanzibar. Alifariki dunia Februari 17 mwaka wa 2021 baada ya miongo mingi ya kuendesha hoja kinzani ndani ya CCM na baadaye kuwa miongoni mwa waasisi wa chama cha upinzani cha Civic United Front, yaani CUF, mwanzoni mwa miaka ya 1990. Alipitia misukosuko mingi mwaka 1985 baada ya Ali Hassan Mwinyi kuteuliwa kuwa mgombea wa CCM wa urais wa muungano na hatimaye kushinda. Kulikuwa na ushindani wa aina yake kati ya Maalim Seif na Idris Abdul Wakil aliyefariki dunia Machi 15 mwaka 2000. Kwa mara ya kwanza CCM ikiongozwa na mwenyekiti Mwalimu Julius Nyerere iliamua Zanzibar ipeleke Dodoma majina zaidi ya moja ya wagombea wa urais. Hii ilitokana na ushindani mkali kati ya Maalim Seif na Wakil. Hivyo ikaonekana kupeleka jina moja ingehatarisha amani na mshikamano wa Zanzibar. Katika kura zilizopigwa halmashauri kuu ya CCM, Wakil alimshinda Maalim Seif kwa kura chache. Maalim Seif aliamini kulikuwa na mizengwe iliyosababisha kushindwa kwake. Wakubwa wa CCM na serikali, akiwemo mkubwa wa wote Mwalimu Nyerere, walishauri rais mpya wa Zanzibar, yaani Wakil, aliyeshinda kwa chini ya asilimia 61 akiwa mgombea pekee na kupigiwa kura ya ndio au hapana, amteue Maalim Seif kuwa waziri kiongozi na Wakil akatekeleza. Hata hivyo, kulikuwa na mazonge mengi serikalini kutokana na Maalim Seif kutokuwa mtiifu ipasavyo kwa Rais Wakil. Haya yameelezwa bayana na Mzee Mwinyi katika kitabu chake cha Safari ya Maisha Yangu. Kutokana na hali hiyo na kile kilichoitwa machafuko na hali ya hewa kisiwani Pemba, ikiwemo baadhi ya majengo ya serikali na ya CCM kuchomwa moto mwaka 1988, kamati kuu ya CCM ilimfukuza wanachama Maalim Seif pamoja na wenzake sita akiwemo Hamad Rashid Mohamed. Pia Maalim aliwekwa kizuizini kwa takriban miaka mitatu na alipoachiwa huru aliibukia kwenye vuguvugu la siasa za vyama vingi na hatimaye mfumo wa vyama vingi kuruhusiwa kisheria Julai mosi mwaka 1992. Maalim Seif alidai hakuwahi kushindwa uchaguzi kihalali, japo kumbukumbu rasmi zinaonyesha alishindwa mwaka 1995, mwaka 2000 ulipofutwa uchaguzi katika majimbo kadhaa na uliporudiwa CUF wakapiga kilichoitwa kura za maruhan mwaka 2005, 2010, 2015, uchaguzi uliofutwa na kufanyika kwa marudio Machi 2016 uliosusiwa na CUF na mwaka 2020 kupitia ACT Wazalendo baada ya mgogoro mkubwa ndani ya CUF. Mwingine ni Agostini Lyatonga Mrema.
Alivuma mno mwanzoni mwa miaka ya 1990 akiwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Alikuwa na utaratibu binafsi wa kiutendaji uliomwongezea umaarufu, nyota yake ikang'ara mno hadi Rais Mwinyi kumteua kuwa naibu waziri mkuu, wakati huo akiwa mtu wa pili katika historia ya Tanzania kushika wadhifa huo usio wa kikatiba baada ya Salim Ahmed Salim. Alitembelea vituo vya polisi na maeneo tofauti hata nyakati za usiku kuhakiki utendaji wa polisi. Alikuwa mkali kama pilipili kiasi kwamba baadhi ya watu waliokuwa na ukali wa aina hiyo waliitwa Mrema. Alijipatia sifa kemkem kwa kupambana na migogoro mbalimbali ya kijamii kama vile mgogoro wa kanisa la KKKT Diocese ya Arumeru ambako makumi ya watu walikuwa wakijeruhiwa na kutishia amani ya eneo hilo. Alishughulikia mizozo hadi ngazi ya familia kiasi cha kuwaita ofisini kwake wanafamilia, hususan wanaume wakorofi waliowanyanyasa wake zao au kutelekeza familia. Aliweka utaratibu wa watu wa kawaida kufika ofisini kwake kuwasilisha kero au malalamiko yao. Hakika alivuma. Mwanzoni mwa mwaka 1995 Mrema aliushangaza umma alipotangaza kujitoa CCM na kujiuzulu uwaziri wa kazi, maendeleo ya vijana na michezo, nafasi aliyokuwa ameteuliwa Disemba 7 mwaka wa 1994 wakati wa mabadiliko makubwa ya baraza la mawaziri yaliyofanywa na Rais Mwinyi. Katika mkutano na waandishi wa habari alilalamika kuwa aliondolewa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ili kumnyamazisha na kufifisha jitihada zake za kupambana na rushwa, magendo na utoroshwaji wa rasilimali za Tanzania nje ya nchi kama vile dhahabu. Baadaye Mrema aligombea urais kupitia chama cha NCCR Mageuzi, lakini alishindwa na mgombea wa CCM Benjamin William Mkapa aliyepata asilimia 61.82 ya kura huku Mrema akipata asilimia 27.77. Hata hivyo, katika uchaguzi huo wa mwaka 1995 NCCR Mageuzi ilipata wabunge wa majimbo zaidi ya 15 ya Tanzania bara yakiwemo ya Arusha mjini, Ubungo, Mbeya mjini, Iringa mjini, Muleba Kaskazini, Moshi mjini, Hai, Siha, Vunjo, Urambo, Rorya, Mwibara, Bunda na Musoma vijijini. Mzee Mwinyi alitanabaisha katika kitabu chake kuwa alimwamini Mrema kutokana na utendaji wake mzuri wa kazi, lakini kumbe yeye Mrema alikuwa na mipango yake ya kugombea urais. Mivutano ndani ya NCCR Mageuzi ilisababisha Mrema kujiondoa na kujiunga na chama cha Tanzania Labour Party TLP alichokiasisi, lakini umaarufu wake ulipungua kadiri miaka ilivyosonga na hata alipogombea urais miaka iliyofuata kura zake zilizidi kupungua kulinganisha na mwaka 1995 na alifariki dunia Agosti 21 mwaka wa 2022. Na mwingine ni Edward Ngoyai Lowassa. Lowassa ni waziri mkuu wa Tanzania ambaye ukimwacha Mwalimu Nyerere aliyeshika wadhifa huo baada ya uhuru wa Tanganyika mwaka 1961 hadi mwaka 1962, aliyedumu kwa muda mfupi zaidi wa miaka miwili, mwezi mmoja na siku 8 kuanzia Disemba 30 mwaka wa 2005 hadi Februari 7 mwaka wa 2008 alipojiuzulu kutokana na tuhuma za kuhusika katika kashifa ya Richmond. Richmond ni kashifa iliyolikumba taifa kutokana na Wizara ya Nishati na Madini wakati huo, kamati ya wataalamu na kwa msukumo wa ofisi ya Waziri Mkuu kuipa zabuni kampuni ya Richmond ya Houston, Texas, Marekani mwaka 2006 kufua umeme wa dharura. Baadaye ilibainika kuwa kampuni hiyo ilikuwa haina uwezo kabisa hata wa kufunga kishikio cha taa, yani lamp holder. Hii ni kwa mujibu wa kamati teule ya bunge iliyoundwa kuchunguza na kuongozwa na aliyekuwa mbunge wa Kyela Dr. Harrison Mwakyembe. Lowassa alilalamika sana kwamba hakutendewa haki kwani kamati ya Mwakyembe haikumpa nafasi ya kutoa maelezo yake. Baada ya hapo aliamua kuwa mkimya zaidi, maana hata bungeni alikuwa akichangia mara chache. Mwaka 2015 kama ilivyotarajiwa alitia kuomba CCM imteue kuwa mgombea wake wa urais. Ifahamike kuwa Lowassa kabla ya kuwa waziri mkuu aliwahi kuwa mkurugenzi mtendaji wa kituo cha kimataifa cha mikutano Arusha AICC, waziri wa ardhi, pia waziri wa maji. Tofauti na matarajio yake na wafuasi wake waaminifu, jina la Lowassa hata halikuwemo miongoni mwa majina ya watiania watano waliojadiliwa na kamati kuu, kiasi kwamba wakati mwenyekiti Jakaya Kikwete akiingia kwenye ukumbi kwa ajili ya kikao cha halmashauri kuu, baadhi ya wajumbe waliimba tuna imani na Lowassa. Hata wajumbe kadhaa wa kamati kuu wakiwemo Dr. Emmanuel Nchimbi, Adam Kimbisa na Sophia Simba walitoa kauli ya kupinga utaratibu uliotumika kukata jina la Lowassa. Hasira dhidi ya utaratibu wa uteuzi ulisababisha pia kuondoka kwa watu maarufu kama vile Kingunge Ngombale Mwiru ambaye ni mmoja wa watu waliohudumu kwa muda mrefu ndani ya serikali na chama tangu enzi za chama cha TANU. Kwa mfano, mwaka 1973 Kingunge alikuwa mkuu wa mkoa wa Tanga. Uthibitisho upo kwenye jiwe la msingi la uwanja wa Mwakwani ambao wakati ukizinduliwa mwaka huo Kingunge alikuwa mgeni rasmi. Baada ya CCM kumtosa huku ikimteua Dr. John Magufuli kupeperusha bendera, Lowassa aliamua kuitosa CCM na kuhamia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambacho kilimteua kuwa mgombea wa urais. Siasa za uchaguzi wa mwaka 2015 zilichangamka mno huku mikutano ya Lowassa ikiwakilisha pia vyama kadhaa vya upinzani chini ya mwamvuli wa Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa, ikivutia umati mkubwa na kusababisha shauku kuhusu matokeo na ushindani mkali kati ya Magufuli na Lowassa. Mwishowe Magufuli aliibuka mshindi kwa kura 8,882,935 sawa na asilimia 58.46 dhidi ya Lowassa aliyepata kura 6,072,848 sawa na asilimia 39.97. Kiwango ambacho ni kikubwa zaidi kwa mgombea wa upinzani Tanzania tangu kurejeshwa kwa mfumo wa vyama vingi vya siasa mwaka 1992. Miaka mitatu baadaye Lowassa alirejea CCM na kusema kwa kifupi kuwa alikuwa amerejea nyumbani. Lowassa alifariki dunia Februari 10 mwaka wa 2023. Mwingine ni Frederick Sumaye. Uchaguzi wa mwaka 2015 pia ulishuhudia waziri mkuu mstaafu Frederick Sumaye aliyehudumu kwa muda mrefu zaidi wa miaka 10 kati ya Novemba mwaka 1995 na Disemba mwaka 2005 akiliacha jahazi la CCM Agosti 22 mwaka 2015 na kuhamia Ukawa na baadaye Chadema, akieleza sababu za kufanya hivyo kuwa ni mawazo yake kutopewa nafasi serikalini na ndani ya CCM, hivyo alitaka kuwasaidia wapinzani kushika nchi. Sumaye hakuwahi kuwa na ushawishi mkubwa ndani ya upinzani kwani hakuwa na wadhifa wa kitaifa. Nafasi kubwa rasmi aliyowahi kushika wakati akiwa Chadema ni uwenyekiti wa kanda ya Pwani. Alirejea CCM mwanzoni mwa mwaka 2020 siku chache tu baada ya kushindwa kutetea nafasi yake ya uwenyekiti wa kanda. Wa mwisho ni Bernard Camillus Membe. Kachero mwandamizi kitaaluma. Aliwahi kuwa mchambuzi mwandamizi wa usalama wa Ikulu wakati wa uongozi wa Rais Benjamin Mkapa. Alifanya kazi katika ubalozi wa Tanzania nchini Canada. Kisiasa, nafasi ya juu zaidi ilikuwa ni kuwa waziri wa mambo ya nje, akipanda kutoka naibu waziri. Alijiamini mno kuwa angeteuliwa na CCM kuwa mgombea wake wa urais. Kielelezo ni pale aliposema bungeni katikati mwa mwaka 2015 kuwa anaondoka akiwa waziri na alitarajia kurejea bungeni akiwa katika wadhifa mwingine. Japo hakutamka moja kwa moja kuhusu wadhifa, wadadisi wa siasa walipata picha kuwa alimaanisha kurejea bungeni akiwa rais wa nchi. Kwa mantiki hiyo, hakugombea ubunge kutetea kiti chake jimboni. Alipotia nia kugombea urais, alifanikiwa kuingia hatua ya tano bora na kuishia hapo. Alifariki dunia Mei 12 mwaka wa 2023. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, hii ndio imekuwa habari ambayo tumekuwa nayo muda huu katika meza yetu ya habari, nasi tunaisogeza kwako ili kusudi uweze kupata kujua na kufahamu mengi hasa kuhusiana na habari hii. Wewe ni upi mtazamo wako na ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii hapa ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.